Nikipata ulimwengu wote na kukosa Yesu Mkombozi, sitakuwa na furaha kamwe. Vitu.
Sema roho ya upinzani ya utoaji. Haleluya. Roho ya upinzani, kusitasita. Unataka kufanya jambo lakini ndani yako kuna roho inayopinga lile jema kutokea. Paulo anasema lile nitakalo kulifanya, ninalotaka kulifanya, siwezi kulifanya, lakini lile nisilolitaka ndilo ninalolifanya. Sema upinzani. Sema upinzani. Lile ninalotaka kulifanya siwezi kulifanya. Haleluya. Lakini usilotaka kufanya ndicho unajikuta unafanyeje? Unalifanya. Ninapoongelea upinzani katika kalia lile jiwe akaliviringisha, Yesu mwanaume akafanyeje? Akatoka. Hakujali muhuri wa ikulu. Haleluya. Hakujali kwamba kuna maskari. Kwanza malaika aliposhuka wale walinzi wakaanguka kifudifudi kama wafu. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Yaani nikiona mtu anaimba najisikia mimi niruke ruke kwa nafasi yake. Nasema ingekuwa mimi aisee, ingekuwa ni hatari. Natoka hapa. Kwa hichi ninachojua kufanya, acha nitumie fursa ya kukifanya kwa nguvu zangu zote. Nakwambia kijana anaimba mpaka nafikiri kwamba akili inaruka. Lengo ni nini? Anajua hapa mbele kuna taji. Sasa wewe na mimi kuna zaidi ya milioni 30. Kuna zaidi ya kiwanja, kuna zaidi ya gari, kuna zaidi ya chochote unachokijua. Utapata 100 duniani na ufalme wa mbingu utafanyeje? Utapenya. Tunaelewana? 100 duniani. Naposema 100 duniani, kama ni pesa 100, mafanikio mara 100, kila kitu mara 100. Utatoka duniani ukiwa umeshiba siku, umeshiba utajiri, na ufalme wa mbingu ni wako. Inahitaji kujitoa, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Na leo nataka nikwambie, chochote unachoweza kufanya, kifanye kwa nguvu zako zote, utaona matokeo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Hamna, hujanielewa, haujanielewa. Chochote unachojua kufanya, chochote unachojua kufanya, kifanye kwa nguvu zako zote, kifanye kwa bidii yako yote, kifanye kwa ujasiri wote. Haleluya. Jamani, huyo mama anaitwa Christina Shusho, amefanikiwa hajafanikiwa? Jamani, amefanikiwa hajafanikiwa?
Amefanikiwa.
Alikuwa mwimbaji kama nyie hawa. Yakobo aliteguliwa kidogo hivi, uvungu pale, lakini hakuona maumivu, akasema kama ni kuchechemea tachechemea, ila baraka lazima itoke. Unatoa hautoi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bosi yako. Kuna wakati unakuja kanisani, njoo lala hapo, mwambie Bwana sitoki, sitoki hapa. Mng'ang'anie, mwambie Bwana sitoki hapa, ya kwangu lazima utoe. Kuna baadhi ya baraka lazima ung'ang'anie. Kuna mtu ananielewa? Wewe endelea kutafuta uwepo wa Mungu kwanza. Tafuta uwepo wa Mungu kwanza. Omba kwanza. Tafuta upako kwanza. Tafuta ufalme ambao uko ndani ya neno kwanza. Ukiinuka utafanya biashara ambayo sio ya kawaida. Ukiinuka utafunga ndoa ambayo sio ya kawaida. Ukiinuka utafanikiwa kusiko kwa kawaida. Utazidi ndugu zako wote. Kwa maana upo ndani ya ufalme. Nataka leo nikutie moyo. Kuna watu hivi wanasoma sana, wameendelea vyuo, lakini wao uko hapa. Unamwimbia Mungu, unamtumikia Mungu, wanasema wanachelewa. Hata Yesu walimwacha. Wanafunzi wanaona hakuna chombo chengine hapa. Wakaona kama wanamwacha Yesu kama amechelewa. Lakini huwa nasema mtu ambaye anaishi kwa magoti, kwa kutafuta ufalme, kutafuta mapenzi ya Mungu, siku akiinuka hivi, hatua yake moja ni zaidi ya hatua 100 ya watu ambao walitembea pasipo Yesu wa Mungu. Niwaambie kitu, mtu aliyebarikiwa huwa anaongezeka kile itwapo leo. Bwana asifiwe sana. Ila nina bonge la zawadi kwa ajili yako. Watu ambao hawana makazi watapata makazi. Watu ambao walikuwa hawaoni wataona.
Watu ambao walikuwa hawaelewi maisha wataielewa. Watu ambao walikuwa sijui wamefichwa watafichuliwa leo. Watu ambao sijui walikuwa wamefanyiwa sijui vitu gani, leo hii wataoshwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ouch! Kuna mtu anasumbuliwa na jini mahaba, anamsumbua sana. Kuna mtu anasumbuliwa na jini mahaba, ninamuona jini mahaba.
E, maisha yangu bila Yesu ni faida gani kwangu hapa, tena kwani mbele
Ninamuona jini mahaba. Ninamuona jini mahaba. Namlipua huyo, namlipua. 1, 2, 3. Ouch! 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 Leave! Anza kuachia, achia, achia, achia.